Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Mwanariadha wa mbio fupi Ferdinand Omanyala na bingwa Olimpiki Faith Kipyegon ndio wanamichezo bora wa mwaka 2021 kulingana na majaji wa tuzo za SOYA. Wanariadha hao mashuhuri wa humu nchini walituzwa kwa weledi wao mwaka 2021 pamoja na wanamichezo wengine waliopokea tuzo kwa kufanya vyema katika vitengo vingine 10 wakati wa sherehe za tuzo za SOYA zilizoandaliwa jana usiku katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega.
Sherehe za kuwatuza wanamichezo bora za SOYA mwaka 2021 ambazo zilikuwa za makala ya 18 zinawatambua wanamichezo bora kwa bidii yao kila mwaka, na mwaka huu ziliandaliwa katika uwanja wa Bukhungu na ni Ferdinand Omanyala na Faith Kipyegon waliong'ara zaidi kwenye sherehe hizo zilizoandaliwa katika kaunti ya Kakamega. Omanyala aling'ara zaidi mwaka 2021 katika mbio fupi na kuandikisha rekodi mpya ya kitaifa ya mbio za mita 100 na hivyo kupokea tuzo ya mwanamichezo bora wa kiume mwaka 2021. Naye Faith Kipyegon, bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 1500 aliyekatiza ndoto ya Sifan Hassan ya kutoa nishani tatu za dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020, akapokea tuzo ya mwanamichezo bora wa mwaka wa kike.
I've been watching this event on TV for the last 3 years, 3 awards, but now it's me being watched here. So it's a pleasure, and I thank everyone for this, the organization and everybody for doing this. It's motivating and it's also something that shows people appreciate what I'm doing.
Like words to say, thank you so much. I'm so grateful today. DG Kakamega County, Senator Kakamega County, and President Nock. Thank you so much. I'm so delighted today to be here in Kakamega.
Bingwa wa Olimpiki katika mbio za marathoni Eliud Kipchoge, ambaye pia alitoa nishani ya dhahabu ya pili mfululizo kwenye michezo ya Olimpiki jijini Tokyo baada ya kutoa nyingine jijini Rio, Brazil mwaka 2016, alipokea tuzo ya gwiji.
I therefore accept this recognition award on behalf of all athletes who went beyond their comfort zone, who were super resilient, super courageous, and super patriotic, and who demonstrated how even a world facing the unpredictable world of COVID can still be united by sports.
Kipchoge aliyeshinda nishani ya fedha jijini Beijing na shaba jijini Athens amekuwa gwiji katika riadha huku akitoa ubingwa marathoni 9 kuu mbali na marathoni 2 za Olimpiki. Bingwa mara mbili wa dunia wa wanariadha wasio na uwezo wa kusikia Simon Kibai na Nancy Chelangat ambaye ni mwanariadha wa pekee kutoa nishani katika michezo Olimpiki ya Tokyo kwa wanariadha walemavu walipokea tuzo za wanamichezo bora wa kiume na kike wanaoishi na ulemavu. Timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande Shujaa iliyoko jijini Sevilla, Uhispania kwa mkondo wa 4 wa msururu wa raga duniani wa HSBC ilipokea tuzo ya timu bora ya wanaume, nao mabingwa wa CECAFA Vihiga Queens wakatoa tuzo sawa na hiyo kwa upande wa wanawake. Kocha wa Vihiga Queens Charles Okere alituzwa kwa kuwa kocha bora mwaka 2021. Harrington Wanyonyi na Teresia Muthoni walipokea tuzo za chipukizi wanaibuka kwa upande wa wanaume na akina dada mtawalia.